Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena, na hizi ni dakika 7 za ufunuo with Elia Joshua, na namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema hii aliweza kutupa kwa kupitia platform hii ya dakika 7 za ufunuo kuendelea kujifunza kumhusu Kristo, na natumaini pia Mungu anaendelea kukuvusha na kukusaidia kuweza kukua katika sura yake na kumjua yeye kama tageti yetu kubwa sana. Lakini pia somo ambalo tumekwisha kuanza na tumekwisha kufanya sehemu ya kwanza. Kichwa cha somo ni The Mystery of Paul's Growth in Christ, Siri ya Ukuaji wa Paulo ndani ya Kristo. Na sehemu ya kwanza pia tayari nimekwisha kuifanya. Kama hujapitia bado sehemu ya kwanza, unaweza kupitia kwa sababu kuna msingi mzuri ambao nimeweza kuweka kwenye sehemu ya kwanza, wewe kuweza kuelewa pia sehemu hizi zingine ambazo zinaweza kufuata. Na sehemu ya kwanza niliweza kuzungumza kwamba lengo kuu katika somo hili ni ukuaji ndani ya Kristo. Tutamrifaa Paulo ama tutatembea na mfano wa Paulo, lakini lengo kuu ambalo natamani uweze kulifahamu kwenye somo hili ni kwamba ni namna ambavyo sisi tutaweza kukua ndani ya Kristo, ama ni siri gani ambayo tunaweza tukaifahamu ili tuweze kukua katika ile tabia ya Kristo, kwa sababu hilo ndo lengo kuu. Na unapozungumzia ukuaji, maana yake lazima uzungumzie badiliko. Kama hakuna badiliko, hakuna ukuaji. Maana yake unapozungumzia growth, unaposema kwamba nimeweza kukua kutoka level moja ama kiwango fulani kuingia kiwango kingine, maana yake unazungumzia pia badiliko. Kuna badiliko ambalo umeweza kuliona ama kuna badiliko ambalo limetokea kwenye maisha yako. So you cannot speak about growth in the absence of difference. Maana yake unaposema ukuaji lazima pia uzungumzie utofauti. Palipo na ukuaji pana kutofautishwa, kwa sababu unaposema nimetoka pointi fulani kwenda pointi fulani, maana yake kuna badiliko ambalo limetokea kutoka kiwango hiki cha kwanza ambacho ulikuwepo na kiwango cha pili ambacho upo sasa. Sio tu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kwa sababu unaweza kuwa umetoka kwenye pointi moja ukaenda pointi nyingine, lakini huja achieve badiliko ama hujaweza kupata badiliko ambalo likakutofautisha kati ya kiwango ambacho ulikuwepo na kiwango ambacho upo. So, unapozungumzia ukuaji, moja kwa moja unazungumzia kitu kinaitwa kubadilika. Kukua ndani ya Kristo, maanake tunazungumzia mabadiliko kutoka pointi fulani ya tabia ambayo ulikuwa nayo kuingia pointi fulani ya tabia uliokuwa nayo, kutoka pointi fulani ya sura ambayo ulikuwa nayo kuingia pointi nyingine ya sura ya Kristo ambayo inaweza kufunuliwa ndani yako. So hebu tusome kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema kwamba lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Nisikize vizuri. Nasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa wote. Biblia inatuonyesha kwamba hakuna utofauti kati ya mtumwa na mrithi ambaye ni mtoto. Maanake anapozungumzia mtoto anazungumzia age, anazungumzia umri. Maanake unaweza ukawa ni mrithi, lakini kama bado wewe uko katika level ama katika umri wa utoto, huna tofauti na mtumwa ambaye anafanya kazi nyumba ambayo wewe ni mrithi ndani ya hiyo nyumba. Kwa hakuna tofauti. Maanake tunapata kuona kwamba tofauti inaonekana kwenye ukuaji, kutoka kwenye level ya utoto kuingia kwenye level ya utu uzima. Hiyo achievement ambayo imetokea ya growth ama ya ukuaji ndio inayokutofautisha na ndio inaweza kukupa mamlaka. Manake kuna mamlaka ambayo huwezi kuyapata Kama huwezi kukua, kwa sababu Biblia inazungumza kwenye Wagalatia 4:1, Biblia inasema kwamba bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Maana yake ni kweli huyu mtu ni mrithi, ni kweli huyu mtu ana mali ambazo ziko chini yake, lakini hana mamlaka, hawezi ku-exercise authority, hawezi ku-exercise hiyo authority ya urithi ambayo anayo kwa sababu ya level ama kiwango cha ukuaji wake. Maanake ukuaji unakupa uwezo wa kuweza kuexercise authority. Kwa kama wana wa Kristo ama wana wa Mungu, kuna vitu ambavyo tunashindwa kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mamlaka ambayo tunashindwa kuya demonstrate kwenye ufalme wa Mungu, sio kwa sababu sisi hatujapewa mamlaka, ila ni kwa sababu hatujakuwa kuweza kuexercise authority. Kwa sababu kuexercise authority it depends with your level of growth. Inategemeana na kiwango chako cha wewe umekuwa. Huyu mrithi ni mrithi kweli, lakini awapo mtoto ni mtumwa. Manake hatuna tofauti na watumwa kama tutakuwa bado kwenye level ya utoto. Ni kweli Mungu amesema kwamba ametupa vitu, ametupa mali, fedha na mali ni vya kwake, na sisi pia ni warithi pamoja na Kristo, lakini tunaonekana kama watumwa kwa sababu ya kitu kimoja tu, hatujakuwa ndani ya Kristo kuweza kuwa na kuexercise ile inheritance ambayo tumerithi pamoja na Kristo. So growth is important in the church. Kwa somo hili katika series hii kuna vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia tuweze kuvielewa. Endelea kunifuatilia katika series hii na Mungu aweze kutia nguvu, uweze kunielewa kwa kile ambacho Mungu anatamani uweze kukielewa. It's about growth, growth in the character of Christ. Mungu akubariki sana na tukutane wakati mwingine.